Yes bana, mtazamaji wa Badilika-tv, cha kufanya wewe hapo ni kusubscribe, like and comment kwenye channel hiyo ya Badilika-tv. Malaika, mambo vipi?
Mambo ni poa.
Poa, na hakika ni poa.
Poa kiasi chake, kwa sababu kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu nina afya mzuri na nimeamka katika siku nzuri ya leo. Kwa sina budi ya kuweza kushukuru, maana nasema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu.
Malaika, lile jasusi la Simba linalotafuna Simba, hatimaye watu wameamua kutokukaa kimya na kuamua kusema kitu. Moja ya kitu walichoamua kukisema ni kusoma Albadili tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka huu, ili kudili na wote wanaohusika kuihujumu Simba. Taarifa unazo kwanza?
Taarifa nazisikia na pia naona kwenye mitandao wakizungumza kusema issue ya Albadili Mbayana, sio Albadili Mbayana, wanataka kumbaini nani ambaye anaihujumu klabu ya Simba. Nimeona taarifa ninayo.
Unaungana nao mkono?
Kuungana nao mkono inawezekana, lakini na pia isiwezekane, kwa sababu ukishatanguliza kusema kwamba tunafanya Albadili, kwa hiyo kwamba lazima kwanza tuwe wamoja. Unajua Albadili kwamba inataka ni umoja. Yaani cha kwanza neno Albadili inataka umoja. Je, tuna umoja Simba kweli? Tawi ambalo limetamka na kauli hiyo ni tawi moja. Sijaona mlipuko wa matawi mengine, na tayari na siku zinazidi kwenda. Toka wametamka mpaka leo hii ni siku ya ngapi?
Kama ya tatu hivi.
Lakini sijaona mlipuko wa mapokezi ya matawi mengine, nao wakiungana kwa pamoja kwa kauli ile ambayo wenzao wameitoa kwa ajili ya kusema tunasoma Albadili tarehe 22 ya mwezi wa 12.
Lakini kwenye ule mkutano kulikuwa na watu tofauti tofauti wenye matawi tofauti tofauti.
Matawi machache. Hapakuwa na watu wa matawi mengi. Na klabu ya Simba ina matawi mengi sana nchi mzima, sio Dar es Salaam peke yake. Na Dar es Salaam pia tuna matawi kwa mengi sana. Na ndio maana nimesema kwamba cha kwanza, ili jambo liweze kukamilika la Albadili kama wao wanavyotaja, kwanza lazima tuwe wamoja na Simba. Simba kinachotugharimu sisi hatuna umoja. Sisi tuna umoja mdomoni, hatuna umoja vitendo. Na ndio maana mambo yetu mengi sisi yanakwama. Na ndio maana mambo yetu sisi mengi yanaenda shaghala baghala. Sasa ili tuweze kufanikiwa swala ili ambao wameitamka, wamelianzisha, maana wamelianzisha, ili jambo tuweze kufanikiwa lazima tuweze kuwa umoja kuanzia maneno, lakini pia mpaka vitendo. Lakini mwingine wanasema Albadili. Kuna msemaji wetu wa Simba anasema Albadili ni kitu kibaya. Anasema Albadili ni kitu kibaya. Sasa unaona kwamba tayari tumeshaanza kuweka vice versa. Maana yake yule Ahmed Ally na pia na watu wake ambao wanamsikiliza, wanakula naye wote, wanajenga naye nyumba wote. Sasa na kwa hiyo tunaanza kugawika tena. Mwisho wa siku hiyo Albadili haitakamilika. Na ndicho kitu ambacho klabu ya Simba sisi kinatusumbua. Hatuna umoja ambao uliko sahihi. Mimi niseme klabu ya Simba ina migogoro ambayo kwamba ni ya muda mrefu sana. Migogoro klabu ya Simba toka msimu uliopita. Migogoro mikubwa ilianzia mechi ya Simba tunafungwa na Fountain Gate. Pale ndio tipu kwa migogoro mikubwa pale ndilipoanzia. Lakini mpaka leo hii bado migogoro inaendelea, na kadri ya siku zinavyozidi kwenda migogoro inazidi kukua. Lakini hawa viongozi ambao tuliwapa dhamana, tunawategemea, wao wametulia tu, wamerelax tu, wanajifanya waoni, wanajifanya wasikii, wanakula pesa tu na maisha yanaendelea. Mimi ningewaomba matawi yote Nchi mzima kwa hatua ya viongozi wetu hapa walipotufikisha, wametufikisha pabaya sana. Viongozi wa matawi wote nchi mzima wa klabu ya Simba hawana budi ya kuweza kusimama kuzungumza lugha moja, na mimi niwaombe kuweza kuinusuru Simba. Viongozi wa matawi wasigawanyike. Huu sio wakati wa kugawanyika. Huu sio wakati wa kukubali kupewa shilingi 100,000 na unapewa kimoja unawasaliti wenzako. Viongozi wote waache njaa.
Unajua viongozi wenye njaa?
Ninasema kwa ujumla, usije kanukuu vibaya, maana sasa hivi hali ya hewa sio mzuri.
Si ndio malaika sasa unatutajia labda mmoja.
Maana nimesema.
Wewe umejuaje kwamba kuna watu wanapewa 100,000 alafu wanapindisha mada?
Tunawafahamu. Yaani hapa ninavyoongea kwa wale viongozi wa matawi ambao wanaenda kuongwa, sawa, wanaongwa 100,000, 150,000 na kina Mangungu tunawajua.
Sasa kama mnawajua, si mnaweka pembeni afu nyewe mnafanya mambo yenu, mnawaambia ukweli.
Sasa shida iko hapa, ndo tunaenda sasa. Shida yote ipo katika msingi bora ya viongozi tuliokuwa nayo klabu ya Simba, na kiongozi ambaye mwenye uwezo wa kutuvusha katika hii jahazi, Mangungu, ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Simba. Ukiwa mwenyekiti wa klabu ya Simba, wewe ndio mwenye jukumu la kuweza kutuvusha au kuivusha Simba. Wewe ndio mwenye uwezo wa kupatanisha. Wewe ndio mwenye uwezo wa kuweza kusambaratisha au kugombanisha. Yaani Mangungu ukimchukua, ukitamka jina la Mangungu unaona kama jina dogo sana, lakini kiutawala, kiutendaji, kiufanisi, Mangungu kwenye klabu ya Simba ni miongoni mwa jina kubwa sana. Sasa hilo jina hilo Mangungu anaitumia kwa ajili ya maslahi yake binafsi na familia yake. Hiyo ndio shida inapoingia. Mimi niwaombe viongozi wa matawi, kwanza tusimame kwa pamoja, tuhimize kuanzia tarehe 1 Januari lile zoezi la utoaji wa kadi rasmi, kadi za wanachama wapya lianze haraka iwezekanavyo. Maana kipindi hichi ni kipindi ambacho tuna mwezi mzima ligi imesimama Tanzania. Maana yake nini? Inachezwa African. Sasa hapa ni wakati wa viongozi wa matawi wote nchi mzima kusimama kushindikiza kwamba jambo lifanyike haraka la swala la utoaji wa kadi za wanachama mpya au wanachama wapya katika klabu ya Simba kabla uchaguzi wa Mangungu haujafika.
Uchaguzi wa Mangungu tena? Kwa maana Mangungu anapita tena.
Na ndio inasema ikifika tarehe ya uchaguzi Mangungu anachukua fomu, na ashasema Mangungu anaenda kushinda uchaguzi kama ili swala la maigizo la wanachama wapya kwenye klabu ya Simba hayatafanyika, Mangungu anashinda tena.
Uko tayari?
Sasa kama kuna watu wanasema Mangungu yeye ndio kila kitu, sasa unategemea Mangungu tunamtoa katika staili gani? Ya Albadri?
Kwani Albadri imewekwa kwa ajili ya Mangungu?
Albadri ipo kwa ajili ya Mangungu, na ndio maana Ahmed Ally ameinuka kusema, kwa sababu Ahmed Ally na Mangungu hawa wanakula pamoja, na ndio
wewe bwana wewe. Malaika Ahmed Ally huyu huyu semaji?
Mangungu na Ahmed Ally wanakula sahani moja, na ndio maana neno la Albadri limetajwa tu, Ahmed Ally ameinuka na kukanusha lile. Unafika kwa sababu gani? Anajua kwamba ikisoma Albadri yenyewe, unajua neno Albadri watu wameshakuelewa. Kuna Albadri nyepesi na kuna Albadri ambaye ni mzito, ukisoma mpaka hali ya hewa kama palikuwa jua linawaka panaingia mawingu.
Maana wameandaa mpaka ngamia yule ambao wananywa supu kule, wao wamemleta wanatoa kafara.
Allahu akbar, Allahu akbar. Salia Mtume.
Wale ambao Yanga wanamnywa supu wenyewe huko wanapigia Albadri.
Astaghfirullah. Sasa kama hadi ngamia anaenda kutumika, ndio mnyama ambaye watu wanamtumia kwenye masuala ya usomaji wa Albadri. Ndio maana nimesema, na ndio maana Ahmed Ally ameinuka kusema kwamba